Right, bado tunaendelea na A News kupitia EastAfricaTV. Kumbuka tuko hapa from Monday up to Friday. Na sasa hivi ni time ya mastori ya tano. Leo tunaanza na msanii kutoka katika kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Rammy Galis.
Yes, Rammy Galis kwenye E News ya EastAfricaTV leo anazungumza kuhusiana na Duma. Unapozungumzia wasanii waigizaji wa kiume Tanzania ambao kwa sasa wanazungumziwa sana kwenye vyombo vya habari, unamzungumzia Gabo Duma pamoja na Rammy Galis.
Galis, yeah.
Kupitia E News, Rammy Galis anasema Duma ni mpiga kelele tu, Duma ni zero brain. Anasema hivyo kwa sababu anatoa sababu zake. Anasema Duma amekuwa akitumia sana sasa hivi vyombo vya habari na wanahabari na waandishi wa habari kumzungumzia yeye kuliko kazi zake za filamu.
Kumzungumzia yeye.
So mwisho wa siku nakuta yeye kazi yake ni kuita tu mikutano na vyombo vya habari, ni kutoa kauli fulani kuhusiana na filamu zake na wasanii wengine, lakini ubora wa kazi zake bado haujaonekana, na ni point ambayo anaizungumzia Rammy Galis leo kwenye E News akata na Mdisi Duma.
Unajua mtu ukipiga kelele sana kwenye media, inatakiwa pia ufanye kazi kubwa ile ambayo hata kelele zako zifanane na kazi yako. Yeah. Mi nafikiri we are black and white. Tuna tofauti kubwa sana mi na Duma. Niishie hapo.
Nilichukua neno moja zuri sana kutoka kwako, watu wasitumie nguvu kwenye media, kelele nyingi.
Yeah.
Uko unamaanisha nini hapo?
Unajua mara nyingine unatakiwa kazi yako ndio ikupigie kelele, sio wewe upige kelele. Sasa nafikiri kuna watu bado wanatumia media ili wapigie kelele na sio kazi zao. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe nikikuuliza labda mtu kitu gani kinamweka juu, utaniambia kazi yake, of course, nyimbo yake au movie yake au tamthilia yake. Sasa kama hauna kazi ya msingi inayokuweka juu, it means you're nothing, you're zero, kwa sababu wewe unategemea kazi ili ikufanye ule, ikufanye upendeze, ikufanye uishi vizuri, ikufanye uonekane star. Ni kazi yako, sio kelele.
Na ndio maana uko tofauti na Duma wewe.
Yeah.
Kwa maana gani?
Of course, kwa sababu mi situmii media ziniweke juu, nasubiri media initafute mimi kwa sababu ya kazi yangu.
Duma tupiga piga kelele kidogo.
Wewe unaonaje?
Mimi naona msanii mkubwa sana wa Bongo Movie,
Basi na mimi nitamwona hivyo hivyo.
lakini kwa hapa kidogo hatuache.
Nimekuuliza bado wewe unaonaje?
Na mimi tena.
Si kawaida ya Tanzania. Unauliza swali, unauliza swali.
Wewe kwa sababu mpo wote uwanjani, wewe unaonaje uchezaji wake?
Hapana, mimi kwa sababu uwanja wangu bado hayupo. Sipo naye kwenye tamthilia ya Pendwa ya Huba, sipo naye kwenye kazi za kimataifa, sikutani naye katika kazi zangu. Nilikuwa naye kidogo, lakini mwisho wa siku akaachia ngazi kwenye tamthilia nilikuwa nafanya naye. Kwa hiyo sipo naye katika duara langu bado. Labda unitafutie celebs ambao wanazungumziwa Afrika, kwa sababu mimi ni mwigizaji wa Africa Film Association.
Hapiti kwenye anga zako.
No, this is not my level. My level is bigger than him.
Unasema?
Nimezungumza Kiingereza labda kama hujaelewa.
Unamaanisha nini hapo?
This is not his level. My level is bigger than him.
Uko unamaanisha kwamba bwana mdogo
Maanisha
sisimizi,
different game, different levels. Yeah.
bwana Duma sisimizi,
Wewe ndio umeongea hivyo. Mimi nimesema different game, different levels. Yeah.
Duma atafuta sehemu nyingine na watu wake.
Au yeye bado anakutumia wewe unitumie mimi ili aendelee kusikika? Yeah, inawezekana kwa sababu mimi wewe umenipigia simu umenifuata. Labda anakutumia wewe ili unitumie mimi aendelee kusikika. So mimi huwa sitoagi kiki bro. Kwa sababu mtandao wangu, muonekano wangu, kazi yangu inanitosha kunipa kiki. Yeah, mjini unajua ni kazi bro. So cheers.
Sitaki tupelekeshane kwenye matatizo. Ningekuwa ni wewe ningesikiliza, alafu pia ningeheshimu.
Heshima gani bana?
Naomba uondoke.
Heshima gani unasema wewe Devi? Heshima gani? Heshima gani?
Now, you have to go now.
Hebu niache. Sikiliza nikwambie, mimi wewe hata siku moja usioge kwamba wewe tu unaweza kunifukuza kazi. Umenielewa eh?